Wengine mnangoja kidogo nje. Mwambie watu wasubiri. Wageni tu waingia, wengine wasubiri. Utafunga hichi, unachunga hiki kiatu yote pia.
Ambaye ni Madam Joyce, His Excellency Madam Joyce, na tuko pia na MCA wenu Bwana Kidim. Sasa tungepatia nafasi at least mtu mmoja, Imam na Yusufu, watupatie just dua na just a quick word, then we close.
Yusuf.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, kwanza tunamshukuru Allah Jalla Jalal kwa kujalia neema kama hizi na kujalia tukawa tunatambulika na county government of ya Kiambu. Wallahi hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ametoka governor ama deputy governor kutoka mbali tu amekuja kututembelea sisi watu wa msikiti. Ametembelea Waislamu kipindi kama hiki ambacho ni kipindi kizito, kipindi cha corona. Ila tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoe haya maradhi, kwa sababu haya maradhi yamekuwa ni janga kubwa sana na hatari kubwa katika dunia mzima, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataweza kutuondolea. Kwa hivyo mimi sina mengi kwa sababu ya wakati, ila tunamkaribisha deputy wetu governor na tunamwambia ajisikie yuko huru hapa. Waislamu wote wako tayari kukukaribisha. Umekuja na mazuri na nadhani bado tuko katika Idi ustadhi. Kwa hivyo tunashukuru pia kwa nyinyi kutukumbuka kipindi hichi cha Idi. So karibuni sana ustadhi, tunaomba dua inshallah.
Kabla sijafanya dua, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndio alitupatia uhai na alituwezesha kufika leo hii. Na baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu, thumma tunashukuru County Governor, gavana yetu ambao ametukumbuka na kutuma pia deputy yake. Tutafurahia sana na hatutawasahau pia hiyo wakati ambao Mungu akitujalia 2022 tutakuwa pamoja na hawa. Kwa hivyo Waislamu ni wengi isipokuwa hawa wachache ndio tumeruhusu. Tunawashukuru sana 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 na tutaomba dua kwa jumla kwa watu wote. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya samia dua. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio muumba, wewe ndio Mungu wa pekee anayeabudiwa kwa haki. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusaidie, utuondolee hiyo adhabu. Ewe Mwenyezi Mungu, tuondolee hiyo corona. Ewe Mwenyezi Mungu, tupatie afya. Ewe Mwenyezi Mungu, tupatie maisha mzuri. Ewe Mwenyezi Mungu, tulinde kwa njia yako. Ewe Mwenyezi Mungu, tufurahie. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie wale ambao wanasikia haki wanafata. Ewe Mwenyezi Mungu, tuondolee balaa. Ewe Mwenyezi Mungu, tuondolee kwa macho ya hasidi. Ewe Mwenyezi Mungu, utulinde kwa kila aina ya dhambi na chafu. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Naam, labda iwe kuna kauli ya governor. Karibu sana pia uzungumzie Waislamu inshallah.
Okay, asante. Tunakaribisha our MCA Bwana Kidim. Si nyote mnamjua?
Asante. Amjambo. Amjambo jioni ya leo. Happy Eid. Mi sina mengi ya kusema. Ya kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo na tukaweza kufika hapa na muda kama huu. Our Deputy, His Excellency the Deputy Governor na wageni wako wote, karibuni Githurai. Hapa inaitwa Githurai Mwiki Ward. In Githurai we have three wards. Hii ndio the main one, Mwiki, then we have Kio ukivuka reli, and the far end ni Mwihoko. But initially ilikuwa moja. Mimi ni kuwashukuru ndugu zangu Waislamu wa dada zangu kwa upendo wenyu na umoja wenyu ule ambao tumekuwa nanyi.
Nakumbuka kuna siku moja nimekuja hapa si mara moja mawili nikiomba kura, na kwa kweli hamkuweza kuniaibisha. Tunajua Kiambu imekuwa na mambo mengi, na nyote mnaona kwa magazeti, kwa televisheni, kwa social media, masimu, sote tunajua Kiambu vile imekuwa kwa hiyo muda kama ya mwaka moja hivi tulipoingia kwa mwaka hii ingine moja, vile mambo imekuwa, na sisi wenyewe ndio tuliweza kuumia, na sisi kama ma MCA tuliweza kuchukua jukumu letu kama nyinyi wapiga kura, ndio tukafanya jambo lile tulifanya. Tunajua sote tulichagua Bwana Waititu kama governor, lakini tulipoona uongozi wake si mzuri kama wakaaji wa Kiambu na viongozi wa Kiambu ma MCA, tukaamua kuweka yeye. Na sasa siku ya leo ni siku ya furaha, sababu ile serikali ambayo tumechagua tumeona imeanza kukumbuka watu wetu. Si ni kweli? Governor mahali yuko na deputy wetu Madam Joyce wamekumbuka kuna Waislamu wetu kwa hii muda ya corona. Tunajua ni vigumu sana, mapato yetu iko chini, mabiashara zetu zimefungwa. Kwa hivyo we don't take it lightly, but kwa governor Mr. Nyoro, the deputy, our Lady Joyce, we truly appreciate kutukumbuka. Ati Githurai lazima wangekuja. Mimi nilimwambia tu kuja usalimie Waislamu wa kwangu, na kwa kweli hajaniaibisha. Hiyo ndio uongozi ambao tunataka. Hapa Githurai tuna makabila mengi sana. This is a cosmopolitan area. Tuna Mjaluo, tuna Mkamba, tuna Mkikuyu, kabila yote iko hapa. Na sote tunaishi kama mandugu na madada. Haujaisikia hata siku ya election violence hapa Githurai iko vita. So ninge urge His Excellency Deputy Githurai, mtuangalie na jicho Ng'ang'a, unajua tunaongeaga, tafadhali is the PA to the governor, is the deputy to the governor. So hapa tunaongea na gavana. Hawa Waislamu kuna muda kama hii ya basari iko shida sana. Mimi I have a population over 50,000 to 80,000 voters. Kama napatiwa basari 300 400, ile ward kama ya sukari na ni ya matajiri na si ati kusema anyang'anywe, pia yeye anapatiwa the same same shares zile ambazo unapewa. Let's consider hapa watu wengi ni watu wa jua kali, ni watu wa mapato ndogo ndogo. Ikifika basari inakuwa ni vita kwa ofisi yangu. Ningeomba kama ni hiyo 400 niongeze ingine kama 200 300 juu, nakuwa na kitu kama 1000. Ndio nikikama kuja kama ni hapa msikitini nawapatia kama 50, nimewachana nao. So ningeomba uconsider hiyo maneno sana. Sitaki kuzungumza mengi, tunajua huu muda ni wa corona. Mwenyezi Mungu ametulinda sote, tutii sheria na tutii amri za serikali, mambo ya curfew, mambo ya kunawa mkono, kusanitize, tafadhalini. Na sote tuweze kuomba Mwenyezi Mungu na tunajua tutaweza kutoboa. Jambo la mwisho na la mwisho la hapa kwetu Githurai, najua hii area tunaitaga mosque na kona mbaya. Unasikia ile kona mbaya ilikuwa ya kitambo? Ni hapa hivi. Hii area yetu ni jambo moja tu tunataka, na ni maji tu. Hiyo si tukipata maji, pipe yetu imepita hapa, lakini tuna idadi kubwa ya watu. Nilikuwa nime request iko kwa meza ya gavana, na pia wewe ukijua ni mzuri kama mama, unajua mama ana huruma, atatusaidia zaidi. Na unajua kwa hii maisha bila maji, maji ni uhai. So ningekuomba pia hiyo mambo ya maji hii area yetu kabla the second this coming financial year, sababu mwaka inaisha huu mwezi wa June, utuweze kutukumbuka. Sitaki kuzungumza mengi na nikufurahi sana na nawashukuru na Mwenyezi Mungu atulinde. Ofisi yangu iko pale pale Penda Hospital chuma mbili, namba yangu ni ile ile, haijaibadilika. So mbarikiwe na Mwenyezi Mungu awalinde. Na kwa sasa ningetaka kumuita naibu wa gavana tuweze kusema jambo. Thank you. Asante.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kabla niongee, ningetaka Ng'ang'a wasalimie ndio tuendelee, juu tulikuja na yeye na huyu Muislamu mwingine hapa.
Asante. Asante sana, Your Excellency. Asalamu alaikum. Kama venye Mheshimiwa Kidimu amesema, mimi naitwa Ng'ang'a. Nafanya kazi katika ofisi ya gavana. Mimi ni PO wa gavana na ni yeye ametutuma, ametupea salamu zenyu, tukifika tuwasalimie. Mmezipokea? Asanteni sana. Kwa vile Madam Joyce, Her Excellency ndiye amepewa ujumbe ya governor, Sitaki nichukue muda kwa sababu yeye ametumwa alipresent gavana wetu, na gavana alisema ni vizuri tukue tukifanya kazi pamoja. Na nafikiria wamama tuko na wamama hapa. Nafikiria wamama kuna vile mnasikia sasa mambo imebadilika, tumepewa kiongozi mama, na hii ni kusema Mungu tumshukuru kwa vile gavana aliweza kukumbuka wamama na akasema mama lazima akuwe pamoja na wananchi wa Kiambu, akuwe anasaidia gavana. Najua gavana wakati anafanya kazi huko, na yeye mama anapita huku anaongea na wamama, anaongea na watoto, anaongea na watu, na Kiambu inaendelea vizuri, inaendelea mbele. Tunashukuru Mungu, tunasema ni yeye ametubariki hivyo. Tuko na ndugu yangu tumekuja na yeye anaitwa Jack, anataka hii wakati nimpee ndiye naweza pia yeye aweze kuwasalimia. Tunafanya na yeye kazi katika ofisi ya gavana. Karibu Bwana Jack.
Salamu alaikum. Yangu si mengi kwa sababu MC ametaja mengi. Pia naye ameguzia mambo kadha kadha, lakini tutawaambia tuko na siku 100 tangu gavana atawazwe kuwa gavana wa Kiambu. Tumekuwa na uchaguzi mara mbili. Wa kwanza tukachagua Bwana Kabogo, wa pili tukachagua Waititu, na watatu tunasema tumechaguliwa na Mungu kwa sababu hatukwenda kwa debe. Kwa hivyo wakati huu ambao tumepatiwa gavana ambaye amechaguliwa na Mungu, tukipiga dua wacha pia na tukumkumbuke, ama namna gani? Na tunapomkumbuka na tukumbuke pia ofisa wale ambao wanafanya kazi nao, na hasa hawa ambao wanatusaidia kutunga sheria na kugawa rasilimali yetu ili ikatufikia. Mheshimiwa, unajua kule bungeni nyinyi ndio kila kitu kwa kusema maneno mengi. Mtakapokuwa mkigawa, angalia vile utang'ang'ana kule ndani ili ule mgao ambao unasema sasa hivi uweze kupitishwa kama mswada ufaidi wewe na ufaidi hawa watu. Hatuna maneno mengi, mengi yatasemwa na Her Excellency the Governor Joyce. Asanteni.
Mheshimiwa wa area hii, Mheshimiwa Kidimu, madam na wale wengine wote, pokeeni salamu tena, salamu alaikum. Na hizo si zangu pekee, nimepeana zangu na nikapeana za gavana. Juu yeye ndiye alinituma nikuje niwatembelee na tushirikiane na nyinyi wakati huu wenu muko na sherehe. Akawakumbuka zaidi, na yeye mwenyewe ndiye alikuwa akuje kama vile mheshimiwa amesema. Tunaweza simamisha mambo ya chakula kwanza.
Mambo ya chakula tusikizane kwanza.
Ifike hapo sasa.
Madam ongea.
Ifike hapo kwanza. Nasema gavana ndiye alikuwa akuje hapa leo kama vile mheshimiwa amesema. Lakini kukakuja mambo ingine ilitokea leo ya Kikuyu. Tukaangalia tukaona ni gani mama anaweza handle na ni gani mzee anaweza handle. Nikaona nikuje nimsimamie hapa tuonane na nyinyi. Mmepokea salamu zake? Naambiwa nitoe mask mnione. Salamu mmepokea kabisa kabisa. Niwaambie ako na nyinyi sana sana sana. Na kuna kitu Jackie amesema kikanifurahisha sana. Mmeteua magavana, lakini mko na gavana mmeteuliwa na Mungu. Na sio ni kitu mzuri sana. Na nawafikiria na mjue tumeteuliwa na Mungu. Ati tuko tunafanya kazi pamoja. Kiambu imekuwa na vita hapa na pale. Mumepata ofisi, gavana anaenda hii njia, deputy anaenda hii njia, anaenda hii njia, si ndio? Mifurutano mingi imeturudisha nyuma Kiambu, na sasa tuko pamoja tukifanya kama nyumba moja. Na hiyo ni jambo ya muhimu. Juu watu wakisikizana maendeleo itaendelea mbele. Na ndio tuko hapa tukisimama, mkituona mnaona nani? Governor.
Mkiona hawa mnaona gavana wenu. Tumekuja juu ya hii sherehe yenu, na tena tumekuja wakati kuna ugonjwa, na tunasema hii ugonjwa imekuja ikakuja na mambo mengi, imetuzuia kufanya kazi, imetuzuia kuendelea mbele, mpaka kaunti kuna mambo mengi hatujaweza kuangalia juu shughuli nyingi zinaenda kwa mambo ya hii ugonjwa, kuangalia mahospitali, kuangalia mambo ya chakula na mambo ingine mingi, na sio kusema ati hatutaendelea. Hata hiyo shida nimesikia ya maji, na mheshimiwa wenu ameenda mbele juu anawajali sana. Huyu kwanza hafanyagi tulale, kunipigia simu tukuje tukuje tukuje, machakula chakula. Si kulikuwa na watu wengine walikuwa wamekuja tena, anawafanyia kazi sana. Kwa hivyo Mheshimiwa Kidimu, nakwambia hiyo mambo ya maji ni mzuri, ulikuwa umepeleka mbele na tutaiangalia zaidi na zaidi, ndio tuhakikishe maji itawafikia. Na sina mengi ya kusema leo. Tunawatakia wakati mwema hii siku na ile mtaendelea. Tumeomba muendelee kutuombea ndio tuendelee kuinuka juu na juu na juu. Tumeambiwa ni siku 100 tu ndio tuko nazo kwa ofisi, na ni siku chache sana juu ugonjwa nayo ikakuja, si ndio? Tuombeane. Hii ni sababu ya Mungu, ndiye anajua sababu. Ugonjwa ishe ndio mambo iendelee, na msimame na sisi na sisi tusimame na nyinyi. Wamama tuko pamoja zaidi. Ile mambo maybe hamkuwa mnaongea kitambo ya umama, sasa itoke. Mnapea Kidumu, Kidumu ananifikia, tunaendelea mbele. Si mnafurahi mkiwa na mama? Si ni kitu mzuri? Tutakuwa tukisaidiana, tutakuwa tukishana. Ugonjwa ndio imezuia tukuje huku tuchanganye kwa magroups juu ya ugonjwa, lakini itakuja kuisha, haitakaa milele na milele. Na sina mengi, ile tutafanya ni kupeana hii chakula juu sikutuma mkono mtupu. Nilitumwa nikuje niwaletee na gavana. Inaweza kuwa haitoshi kila mtu, lakini ile kidogo imepatikana, tunagawanya, tunatosheka, tunaomba Mungu analete zingine. So tutapea tu wachache, ingine tuachie wakubwa wenu mgawanye. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Adu?
Kwanza tunashukuru tumepewa amana, na hii ni amana imepeanwa kwa ajili ya watu wa Mwihoko, na tuko na MCA mtarajiwa hapa, MCA mtarajiwa katika mji huu wetu wa Mwihoko ambaye si mwingine yuko hapa.
Adu?
Amekuja kwa niaba, ametumwa na governor, wamekuwa na deputy governor leo, na ametumwa na hizi chakula ziko kwa hii gari na gari nyingine kwa ajili ya msaada wa serikali kwa Waislamu na pia kwa baadhi ya wasiokuwa Waislamu wenye matatizo yao. Kwa hivyo ako na kauli moja anapofikisha amana aliyopewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Fatia Ibrahim, na leo hii tumepata zawadi ya Idi kutoka kwa governor, na tulikuwa na deputy governor kule Githurai, lakini kwa sababu ya wakati hawangeweza kufika hapa hivi Mwihoko. Tunashukuru sana bwana governor kwa kutukumbuka sisi wanakijiji wa Mwihoko, na pia tumepatiwa chakula mingi sana ziko kwa hii gari na hii gari ingine limejaa chakula. Asante.
Haya vijana, tukuje tupokee, tuje tupokee. Tupokee, tupokee. Kuja madam. Kujeni mchukue bana. Sasa hii tutapatwa na lockdown hapa bana.
Mzuri sana.
Tutapatwa na lockdown hapa.
Nimeshukuru.
Njoo kuja uzu, mbona mna nini? Kujeni bana.
Msiogope bana, ni haki yenyu hiyo.
Hii ni haki.
Sawa. Lazima ipitie hapo.
Inapitia hapo.
Lazima ipitie hapo.
Mwirigi, hivyo sasa.
Ndukwenda mũtu cũcũ?
Takata. Nimepromise hiyo wallahi.
Ndũke woe.
Sawa basi ndainini hivi.
Basi ukuje bana.
Nini bana?
Hii gari inatakana iende. Hii ni gari ya kazi. Ano alisikuja. Ai?
Osho.
Abdi amechukua.
Ameshachukua.
Oka oka oka.
Sawa. Wewe achukulia wawili.
Shika vizuri.
Ya kina mzee Nuno. Anachukua hapo. Doka dereva, dia alia. Hata huyo apokee hapo bana.
Nani anawachukulia wote?
Atina?
Mwambie ashike vizuri hiyo kamba inakatika.
Eh?